والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والصلاة على النبي صلى الله عليه وsallam, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, fala tad'u ma'a Allahi ahada, usilinganie pamoja na Mwenyezi Mungu yoyote yule. Kwa aya hii ambayo tumeisoma na nyingine zitakazofuata, tunapata maudhui inayosema cheo cha msikiti katika Uislamu. Cheo cha msikiti katika Uislamu. Msikiti ni chombo kikubwa sana katika Uislamu. Ili tutambue vyeo vya msikiti, basi cheo cha kwanza ni aya tuliyoisoma kwanza ya kuwa ni nyumba ya Mungu. Cheo cha kwanza cha msikiti ni kwamba huu msikiti ni nyumba ya Mungu, na Mungu anapotegemeza vitu kwake huvitegemeza kwa sharafu. Kwa hivyo cheo cha hali ya juu cha kwanza cha msikiti ni kwamba msikiti ni nyumba ya Mungu. Basi watu wazitukuze nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukiangalia hayo maneno yanavyofuatana katika hii aya, mbele asema fala tad'u ma'a Allahi ahada, musilinganie katika huo msikiti pamoja na Mola mwengine yoyote. Kwa hivyo kusiweko ushirika pamoja na Mungu katika ibada yako ndani ya msikiti. Hilo ni jambo ambalo linahitajika. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni nyumba inayofaa kufanyiwa tauhid, watu wamtakasie Mwenyezi Mungu ibada. Na ndipo ukaona kwa nini umeitwa msikiti. Umeitwa msikiti, tukiwaangalia watu wa lugha, msikiti umeitwa masjid, ni kwamba wanasema wana lugha imechukuliwa katika neno sajada yasjudu sujudan masjida. Sajada amesujudu, yasjudu anasujudu, sajda kusujudu, masjidan mahali pa kusujudiwa. Kwa nini imeitwa masjid? Falamma kana sujudu, ilipokuwa hii sijda ndiyo afdalu a'mali al-ibada au afdalu a'mali sala, ambayo ilikuwa ndiyo amali bora na ya hali ya juu ndani ya sala, summiya al-makan biismihi, ikaitwa ile sehemu Kwa jina la hiyo sijida. Masjid ni mahali pa kusujudiwa, ni mahali pa kutekeleza swala, na ukiangalia swala si kusujudu peke yake, kuna rukuu, kuna itidali, kuna qiraa na zinginezo, lakini likachaguliwa jina hili la sujud masjida kuonyeshwa kuwa katika swala yenyewe amali ilo bora zaidi ndani yake au inaonyesha unyenyekevu wa upeo ni sijida. Fasumia almasjidu, ukaitwa msikiti kwa jina masjid. Kwa hivyo hii au hiki ndicho cheo cha kwanza, kuwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, si nyumba za watu wala za majini wala wengineo, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yule ajengaye, tunasema msikiti wa fulani, amejenga kumjengea nani? Mungu. Ndipo hata ukaona katika tangazo la Mtume asema mambana lillahi, mwenye kujenga kumjengea Mungu. Na uiangalie hii lamu inaonyesha tayari inategemeza umiliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo cha pili cha msikiti ni kwamba wale ambao hushughulikia misikiti ni watu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa vyeo fulani. Kwa hivyo ni watu wenye vyeo vilivyotajwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposhughulikia msikiti, wewe una vyeo fulani ambavyo Mwenyezi Mungu amekutangazia na yatakikana ujipambe navyo. Mungu asema katika Qur'ani takatifu, innama, hakika si jengine, yaamuru masajid Allah, wanaoimarisha na kuendesha na kusimamia misikiti ya Mwenyezi Mungu, man, ni wale ambao wa kwanza nani? Amana billah, aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Angalia cheo Mwenyezi Mungu amekupa kwa kusimamia msikiti, si yoyote. Ndipo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake akaamrisha msikiti uvunjwe kwa sababu waliokuwa wasimamizi hawakuwa na imani. Akamwambia Mtume, la takum fihi abada, usisimame katika msikiti huo milele. La masjidun ussisa ala taqwa, msikiti uliosimamishwa kwa ajili ya uchaji Mungu, ahaqu an taquma fihi, wewe ni haki zaidi usimame katika msikiti huo, sio katika msikiti uliojengwa na watu wasiokuwa na imani. Wanaosoma tarehe wanajua kuna msikiti unaitwa Masjidu Dhirar, na Mungu akautaja kwa mipangilio ya maneno aliyosema, alladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran, ambao wamejiwekea msikiti kwa ajili ya madhara na kukufuru, wa tafriqan baina almu'minin, na kutenganisha waumini, wa irsadan, na kuwa ni kambi ya wale ambao man haraba Allah wa rasulahu, wenye kupiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hebu angalia, hawa hawana sifa ya imani, amri ikatoka msikiti uvunjwe. Lakini wenye sifa ya imani ndio hawa tunaambiwa, man amana billah, alomwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhir, na mwenye imani ya kuamini siku ya mwisho, wa aqama salata, na mwenye kusimamisha sala. Sio ujenge msikiti uwe huswali, yatakikana uwe nambari ya mbele katika kuswali, uwe safu ya kwanza, uwe mtu wa bidii ya swala. Wa aqama sala wa ata zakata, na akatoa zaka. Hao ndio watu wenye kusimamia misikiti. Walam yakhsha illa Allah, na akawa haogopi chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayemwogopa. Yani mbele ya haki, la yakhafu fillahi laumata laimi, mbele ya haki kuhusu msikiti haogopi na pelengine lolote lawama ya mwenye kulaumu. Walam yakhsha illa Allah, akawa haogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'asa, henda watu hao. Na hii asa ni neno limetoka kwa Mungu, hatutolitafsiri asa kwamba huenda, ni kwamba hakika watu hao ulaika an yakunu minal muhtadin, ndiyo ambao watakuwa moja kwa moja katika uongofu. Kwa hivyo wasimamizi wana sifa hizi, wamepewa cheo kwa kuwa msikiti una cheo, ukavisha wasimamizi wake cheo. Fahuwa, huo msikiti, mambaul iman, ni chimbuko la iman, wassalam, na chimbuko la salama, wa mautini iqami sala, na ni kituo cha kusimamisha swala, wataharuri, na kituo cha kujikomboa. Umetoka umekuja msikitini, hararta nafsaka min ibadati libad ila ibadati lmabud rabbul ibad, umejikomboa nafsi yako kutoka katika ibada ya kuabudu waja na viumbe, ukenda katika ibada ya kumwabudu Bwana wa viumbe ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyekuleta? Kipi kilichokuleta? Kilichokuleta ni kwamba waja kumwabudu Mungu. Kwa hivyo uko huru, umejikomboa na kuabudu walioumbwa, unamwabudu mwenye kuumba. Cheo cha tatu cha msikiti, almasjidu muassasatun thaqafiyya. Msikiti ni muassasa, ni kituo cha thakafa cha maendeleo, wal ijtimaiya, na ni kituo cha jamii, watu kukusanyika ili kujiendeleza na kujiweka sawa, kushughulikia society zao. Yataallamu fihi, watu hujifunza ndani yake au hujifunza ndani yake almuslim, Muislamu, qiraata kitab Allah, qiraata kitabillah, kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wayataallamu alkitabata, pia hujifunza namna ya kuandika. Wa vile vile huwa akijifunza wa ahkama shariati, na hukumu za kisheria nyingi ambazo zipo. Ni kituo hiki ambacho ni kituo cha elimu na thakafa kwa Waislamu, wanasoma sheria zao. Kama mfano tu mtu kujua sheria ya kutoa zaka na nyinginezo. Cheo cha nne cha msikiti, makanatu nuzuli sakina, ni mahali pa kuteremka utulivu. Hakuna sehemu yenye utulivu kama msikiti, japokuwa baadhi ya waja wataka kuwafanya waja wengine wakose utulivu misikitini kwa fitina, kwa wizi na mengineyo. Imekuwa tabu. Mara nyingine utakuta mtu yuwasali hamu afikiria viatu vyake, akimaliza sala atavipata ama havipati. Haya ni mambo ambayo hata hayaambatani na waumini, lakini kuna baadhi ya watu wataka kuiondoa sifa ya msikiti. Lakini sifa ya msikiti ni mahali panapoteremka utulivu wa ghishianu rahma, na kuteremka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, wamajtamaa qaumun, na wala hawatakusanyikapo watu, fi baitin, katika nyumba, min buyuti llahi, miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu. Tumetaja mbele nyumba ya Mwenyezi Mungu, cheo cha kwanza iko kuwa ni msikiti. Kwa hivyo Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanasomeshana. Wakiwa hivyo, yanayotokea ni yapi? Yanayotokea ndiyo haya, asema Bwana Mtume, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa hao walokusanyika hapo msikitini wakawa wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na kuisoma Qur'ani, huteremkiwa na utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zikawafunika, wakawa wamezungukwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni neema iliyoje! Umekaa, rehema ya Mwenyezi Mungu iko juu yako. Wa khaffathumul malaika, na malaika wakawaringiza. Wa dhakarahumullah, na Mungu akawataja hao waliokaa hali kama hiyo ndani ya msikiti, fi man indahu, kwa waliopo kwake yeye Mwenyezi Mungu. Ajigamba, nyinyi muko msikitini mwasomeshana, nyinyi muko msikitini mwasoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu ajigamba mbele ya malaika, waangalieni waja wangu. Ajivuna Mwenyezi Mungu kwa watu kama hawa. Kwa hivyo jua mahali pa sakina na mahali pa rahma ni msikitini. Kwa hivyo cheo cha msikiti kingine ni hiko cha kuteremkiwa na sakina na rahma. Cheo kingine cha msikiti ni kwamba msikiti ndiyo sehemu inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu biqa'il ardi, sehemu ya viwanja vya ardhi inayopendeza zaidi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, masajiduha, ni misikiti. Wa abghadhu, na sehemu, wa abghadhu biqa'il ardi wa abghadhu albiladi, na miji inayotukiza au sehemu inayotukiza katika ardhi mbele ya Mwenyezi Mungu, inda Allah aswaquha, ni masoko. Angalia ardhi au sehemu inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni misikiti. Kwa hivyo cheo kikubwa hiki Mwenyezi Mungu kaacha sehemu zote miongoni mwa sehemu, hakusema ahabu biqa'il ardhi au ahabu biladil ardhi ashwaquha, hakusema kuwa ardhi inayopendeza ni bichi zile, kama tunasema bichi fulani yavutia bwana, mchanga wake kuuona vile nini safi. Lakini Mungu hakutangaza bichi wala hakutangaza hoteli wala hakutangaza hiki na kile, kachagua msikiti kuwa ndiyo sehemu inayopendeza na sehemu inayotukiza ni katika masoko. Sio kwamba soko lina makosa, walio sokoni ndiyo wenye makosa, ndiyo maana yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenadi mahali pengine kunadi kuonyesha kumsifu mja wake anaposimamisha sala yake ndani ya soko. Kwa hivyo haina maana soko halifai, yafanywayo sokoni na watu wa sokoni ndiyo hayo yanayotukiza Mwenyezi Mungu, yafanywayo msikitini na watu wa msikitini ndiyo yanayopendezwa na Mwenyezi Mungu. Kazi kwako uendako sokoni, kazi kwako ujapo msikitini. Cheo kingine ambacho ni cha msikiti ni cheo ya kuwa msikiti huu msikiti mwenye kushikana nao huvishwa taji au kupewa cheo cha kuwa ni miongoni mwa watu saba watakaopata kivuli kesho yaumul qiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyoeleza hadithi.
Sab'atun yudhilluhum Allah, watu saba Mwenyezi Mungu atawafunika kwa kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Fadhakara, akataja miongoni mwa watu saba, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungana na msikiti, akitoka asubuhi hufikiria adhuhuri atakuja kuja, akitoka adhuhuri hufikiria alasiri, akitoka alasiri hufikiria magharibi, akitoka magharibi hufikiria isha, akitoka isha aifikiria alfajiri. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, siku watu watakuwa katikwa na kijasho, katikwa na kijasho, katikwa na kijasho, lakini yeye huyu aliyefungamana na msikiti chini ya kivuli, rahmu starehe, miongoni mwa watu saba, yeye humo ndani. Cheo cha msikiti kimekuvesha wewe cheo. Cheo kingine ni kwamba msikiti ni mahali penye furaha ya Mungu kwa yule mwenye kuingia msikitini. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosema, ma tawatana ar-rajulu almuslimu almasjida, hatokuja piga kambi mtu Muislamu msikitini, lisalati wa dhikri, kwa ajili ya sala na dhikri, illa tabashbasha Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu huterema na kufurahi. Mwenyezi Mungu huterema na kufurahi, kama yatabashbashu, kama anavyoterema na kufurahi ahlul ghaib, watu waliojiwa na mtu wao ambaye alighibu. Mgeni wenu au mtu wenu ameghibu miaka mirefu mingi, yuwaja, furaha huwa ikoje? Basi na wewe unapokuja msikitini, Mwenyezi Mungu huwa anafurahi kama nyinyi mnavyofurahi mnapojiwa na mtu aliyeghibu. Anasema bighaibihim, kwa mtu wao aliyeghibu, idha qadima ilaihim, akija. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah na Hakim akaisahihisha. Cheo kingine ambacho ni cha msikiti, msikiti ni makanu rafi darajat, mahali pa kuinuliwa watu vyeo. Wajapata cheo ukija msikitini. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, salatu rajul fil masjid, swala ya mtu msikitini tazidi au tuzidi, inazidi ala salatihi, kushinda sala yake, fi baitihi, akiswali nyumbani, wa salatihi fi sauqihi, na akiswali sokoni. Bid'an wa ishirina daraja, kwa daraja 20 na kitu. Wadhalika, na hilo ni kwamba inna ahdahum, hakika mmoja wao, idha tawaddaa wa ahsana alwudhua, akitawadha na akatengeneza udhu vizuri, thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, la yanhadhu, hakuna lililomtoa kuja msikitini illa sala, isipokuwa sala. Mtume asema kuwa hatoinua hatua kuja msikitini moja isipokuwa huinuliwa daraja, na hatoinua hatua ya pili isipokuwa hufutiwa madhambi. Kila hatua mpaka ufike msikitini, moja daraja, moja futiwa dhambi, moja daraja, moja futiwa dhambi, mpaka ufike msikitini. Daraja ngapi hizo umepata? Isitoshe asema na akikaa yuwaingojea swala bado haijasaliwa, anahesabiwa yuko ndani ya swala mpaka imalizike swala. Daraja ya hali ya juu. Cheo kingine ni kuwa yule ambaye huwaita watu kuswali apata cheo kwa sababu ya kuwaita watu kuswali msikitini. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule aliyelingania Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Huyu ni nani? Wenye kufanya dawa, kuwaita watu kwenda msikitini, wenye kuadhini wamepewa vyeo kwa sababu ya adhana, japo kuwa sisi huona hakuna cheo kitwevu, hakuna kazi mbovu, hakuna kazi ya dharau kama mtu kuwa muadhini msikitini. Hata mmoja aliwahi kumwambia mtoto wake, wewe fanya mchezo tu, mwisho wako utakosa kazi ya kufanya, utakwenda ajiriwa msikitini uadhini. Allahu akbar, Allahu akbar! Angalia cheo alichonacho, ameambiwa ndiye mwenye maneno mazuri. Cheo cha pili ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa mtume wake, mtume asema almuadhinuna, waadhini atwalun nasi a'naqan, ndio watakaokuwa na shingo ndefu zaidi yauma alqiyama, siku ya Kiyama, shingo ya kuona sehemu nyingi zenye kufurahisha. Na wenye kutafsiri hadithi hii wakasema pale ilipofika sauti yake kwa adhana atakuwa na uwezo wa kuona. Tukiwa tuna akili na tunamfahamu Mtume na Mwenyezi Mungu kwanza, tungeliwatukuza waadhini, tukahakikisha wako katika maisha bora, tukahakikisha wanaheshimika zaidi waadhini, mpaka watu wajue na Waislamu watambue kwamba hili ni jambo muhimu, tusibakie tukidharau waadhini na maduati. Cheo kingine ni kwamba yule mwenye kuiendesha sala msikitini amepewa cheo cha mbele na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa chombo au kitu bora zaidi alichokibeba mwanadamu katika kifua chake ni Qur'ani. Akajalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ummul qauma, atakayewasalisha watu aqra'uhum likitabillah, ni yule anayejua zaidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu muhimu, usirudi nyuma. Imamu, usirudi nyuma ukajiona kwamba pengine waswalisha na njaa imekushika, maamuma wamejaa matumbo, ukaona kazi gani? Kwa nini na mimi siendi kutafuta kazi nyingine? Wewe Mtume kakuweka mbele, wewe Mwenyezi Mungu kakuweka mbele, na ni jukumu la maamuma kuwatambua maimamu ili wamuweke mbele kama Mtume na Mwenyezi Mungu alivyotangulia kumweka mbele. Tukifanya kinyume na hivyo, tujue bado hatujatambua sharafu ya msikiti, bado hatujatambua cheo cha msikiti. Cheo cha mwisho, japo kuwa vyeo viko vingi, ni cheo cha kuwa hata mwenye kukimbilia safu ya mbele kapewa cheo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaisifu safu ya mbele ndiyo safu bora. Kwa hivyo wale waliokimbilia mbele wamepewa ubora kama alivyotangulia kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vyeo ni vingi vya msikiti. Hebu tujaribuni hivi tu tulivyovizungumza, tuangalie ikiwa misikiti yetu haitokuwa na daraja na mengineo. Insha Allahu taala, Mungu akituwezesha, Ijumaa itakayokuja tutazungumzia ahamiyatul masajid, umuhimu wa misikiti katika jamii yetu ya Kiislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.